Je, ni lini serikali itasaidia vikundi vya uvuvi jimbo la Mtwara mjini? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Abdallah Ulega.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Suleiman Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhamasisha wavuvi kuunda vyama vya ushirika pamoja na kuviunganisha na taasisi mbalimbali za fedha kwa ajili ya kupata mikopo ya kuboresha shughuli zao za uvuvi, kukuza uchumi wao binafsi na taifa, ambapo hadi sasa kuna jumla ya vyama vya ushirika 170 nchi nzima. Kati ya vyama hivyo vitatu viko katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia halmashauri ya manispaa ya Mtwara imetoa mkopo wa shilingi milioni 8 kwa kikundi cha uvuvi cha Kazamoyo Mtwara kwa ajili ya kununua engine na nyavu. Aidha, kupitia mradi unaoratibiwa na wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi kwa maana ya FETA, ufadhili wa UNDP, kikundi cha NARSAK cha Mtwara mjini na kikundi cha wanawake cha Umoja ni Nguvu na chenyewe ni cha Mtwara vijijini vimejengewa jumla ya mabwawa 13 ya kufugia samaki wa maji baridi. Jumla ya wanufaika wa mradi huu ni wananchi 140 kutoka katika vijiji vya Msanga Mkuu, kijiji cha Mtawanya, Msijute na Mikindani. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 1. Vile vile mradi umelipia gharama zote muhimu za uzalishaji ikiwemo kununua vifaranga na chakula cha samaki hadi kuvuna. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu unayosoma hapa mimi sina, sijui kama wamekubadilishia ama wamefanyaje hawa wataalamu, lakini majibu uliyoyasoma hapo mimi sina. Majibu niliyo nayo hapa ni tofauti na uliyoyasoma. Mheshimiwa Hassan.